Tukisalia kwenye uchaguzi huo wa chama tawala cha UDA, uchaguzi huo pia huko Samburu ni kwamba umechelewa kidogo, na wakazi hao wametakiwa kudumisha amani kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Niko katika kituo cha kupiga kura cha Makutano Primary katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo wapiga kura walifika hapa kuanzia saa 2 asubuhi, lakini hadi wa sasa bado kura za mashinani hazijang'oa nanga. Wanasema mashini za kupiga kura ndio sasa zimeanza kusambazwa katika kila kituo cha kupiga kura. Wakazi sasa wakiitaka chama cha UDA makao makuu kuhakikisha kwamba inaongezea muda, kwani walikuwa wamedokeza kwamba mwendo wa saa 9 shughuli za upigaji kura
Kwa majina ni John Korir, mimi ni mkazi wa Managei hapa West Pokot. Tumefika hapa mwendo wa saa 12 kwa upigaji wa kura, lakini kufikia mpaka sasa bado kura haijaanza. Lakini tunaona wameanza kuset mambo ya kura. Natumaini kitambo ifike saa 8 tutakuwa tumepiga kura. Kwa hivyo tunaombea watu ambao wanasimamia kura hii muache kura ikue ya uwazi na uaminifu ili tupate kujua washindi ni kina nani.
Sasa tuko tunaelekea kuchukua hata mashini ya kupigia makura. Kwa mimi kama kiongozi, nataka tu nimwambie wananchi wapiga kura wote ya West Pokot sub county 4 ya kwamba tupige kura hii kwa amani, watu wachaguliane bila fujo, bila mtu kugusa mtu.
Ikumbuke kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti ambayo ina wanachama wengi wa chama cha UDA. Sasa wadadisi wa kisiasa wanasema kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanatumia kura hii kujaribu kujipima ubabe wa kisiasa wa kura za mwaka 2027. Hivyo basi ni kura ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, kwani yule ambaye atakayetoa ushindi katika uchaguzi huu huenda atakuwa na usemi mkubwa katika masuala ya kisiasa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Pia wakazi wakitakiwa kuhakikisha wanadumisha amani msimu huu wa kupiga kura, kwani si uchaguzi wa mwaka 2027 bali ni uchaguzi wa chama. Kutoka kwangu bado naendelea kufuatilia swala hili la upigaji kura katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mimi ni Collins Shitiabai.